Nasikia kunyenyekea
Nĩ ndĩraigua kũnyiha mũno
kwa sababu miaka yangu ya huduma
tondũ mĩaka yakwa ya ũtungatĩri ĩngĩringithanio na baba Archbishop, Nĩ ũndũ ũcio nĩndĩranyiha mũno.
ikilinganishwa na ya baba nanyenyekea sana. Wakati Mungu alipotupa nafasi ya kuwa pamoja na wewe,
Hĩndĩ ĩrĩa Ngai aheire ihinda rĩa gũkorwo niĩ hamwe nake,
nilikuwa nashuhudia kama unajua, nimekuwa na wachungaji wengi
nĩ ngoretwo na atungatĩri aingĩ na ndungata cia Ngai nyingĩ,
na watumishi wa Mungu wengi, lakini huwa sijawahi kusikia nafasi ya kukubali
no ndirĩ ndagĩa na ihinda rĩa gwĩtĩkĩra
kama vile nilikubali kwako baba.
Ta ũrĩa ndetĩkĩrire twagia na ithe witũ Archbishop.
Niko na mifano ya watumishi wengi,
Ndĩna kĩonereria gĩa atungatĩri aingĩ,
lakini kwa siri
no thiri-inĩ
huwa sijitokezi hadharani.
niĩ ngawaziwazi ndauga.
Amen.
Amina.
Sasa kwa sababu ya wakati,
Na nĩ tondũ wa mahinda,
nashukuru wachungaji wote ambao wamekuja kushiriki wakati huu,
ndĩracokeria ngatho atungatĩri othe arĩa mũkĩte kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ ihinda rĩrĩ,
haswa wakati imani inapingwa.
Na mũno makĩria ihinda rĩrĩa gwĩtĩkia gwitũ kũrathingithio.
Na kwa sababu uko hapa leo
Na nĩ tondũ ndĩ gũkũ ũmũthĩ,
ukitetea imani hii,
ũngĩtetera kwĩga wĩtĩkio ũyũ,
mwenye imani hii,
ona ũrĩa mwene wĩtĩkio ũyũ,
mwenye imani hii naye atakutetea.
mwene wĩtĩkio ũyũ, nake we mwene no egũkwarĩrĩria.
Hautatoka bure.
We ndũkuma o ũguo tũhũ.
Haleluya.
Haleluya.
Sasa baba, naomba kitu kimoja tu,
Rĩu baba ndahoya o ũndũ ũmwe tu,
na mniruhusu watu wa hapa
na wĩtĩkĩrie andũ a gũkũ
nihubiri kama niko Mombasa,
hunjie ta ndĩ Mombatha,
kwa sababu nikihubiri kama niko Mombasa,
tondũ wona ndahunjia ta ndĩ Mombatha, nĩ njũĩ nama nama ndũngiuma ũguo tũhũ.
najua hutatoka bure, kwa sababu Mombasa mambo ni mawili, aidha usimame ama uende.
Na koguo maũndũ nĩ merĩ, we ũrũgame kana ũthiĩ.
Kwa hivyo nitakapoona nimewaka, wewe usijali, chukua yako, wachia mwenzako yako, twende mbele.
We wona ndakana, we ndũkamake, we oya na ũrĩa mũndũ wake, tũthiĩ na mbere.
Amen.
Amina.
Baba, nimekutana na askofu hapa
Baba nĩ ndacemania na mũtungatĩri haha
na nilikuwa naongea jambo moja. Mombasa huwa wakati mwingine kuna chomoka watu wakubwa wakubwa wa imani, na hao watu ambao huchomoka chomoka kwa imani, nimekuwa karibu na wao sana kwa muda fulani, lakini jambo la ajabu ni hili, hata mimi pia najihesabu ndani, sitatoka bure, hata mimi pia nitachomoka. Oh, haleluya! Unajua katika dunia nzima ni taifa letu la Kenya peke yake na mji mmoja wa Mombasa mahali kuna ngome ya Yesu. Oh, the whole world hakuna mahali kuna ngome ya Yesu, na kwa sababu kuna ngome inaitwa Fort Jesus. Ngome ni mahali vita vinatokea. Nimechunguza mpaka historia mahali pale panaitwa Mvita. Mvita maana yake ni mahali pa vita, na wale wazee wa pale, unajua Mombasa maana yake ni Mombasa, yaani mwamba wa wazee. Nasikia hiyo eh? Kwa hivyo Mombasa si ile yenu naijua. Mombasa maana yake ni mwamba wa wazee. Ona. Lakini mwamba wa kweli tunamjua. Mwamba wa kweli anaitwa Yesu. Haleluya. Najaribu kujizuia, maana sasa hivi nina makali. Najua upanga ukiwa na makali, nikiona kanisa inarudi chini na ni wenyewe, nina machungu mengi, kwa sababu tukipoteza sasa, kuna hatari kubwa sana kwetu. Lakini kweli ndio huu, hata kama utabakisha nywele moja, na katika Biblia imeandikwa Mungu amehesabu hata nywele za kichwa. Wacha huo nywele ukutetee, hata kama Vitu vyote vimeumia, umebakisha unywele. Mungu atakanyanga huo unywele na atakuinua na utatokea. Kwa nini Wakristo tunaonewa? Kwa nini Wakristo tunaharibikiwa? Kwa nini Wakristo tuna aibu ndogo ndogo? Unajua saa hizi kulingana na historia ya baba yetu wa imani, mkutano kama huu, mwambie ukweli, president wa nchi anapaswa kuwa hapa. Ona imenzo kidogo namna hii. Baba akiitana mkutano kwa haki ya imani, rais wa nchi sasa anapaswa kuwa hapa, maana kile ambacho kiko hapa ni asili ya kweli. Munisaidie. Yale mambo ambayo yanatoka hapa ni asili na ya kweli.
Hii si type C.
Ukitaka kujua kitu cha kweli, ufanye kitu kinaitwa test.
Hii si type C, eh.
Na mimi nataka tufanye hapa, kati ya wewe na mimi, utafanya test hapa saa hii. Ndio ujue nasema nini. Nani ukitaka kujua hii ni taa, utachunguza utajua hii ni taa. Ukitaka kujua hii ni chai, utaonja utesti. Sasa leo nataka tufanye mtihani wa kweli. Duniani pote inatawaliwa na imani tatu kubwa. Tuko hapa kwa ajili ya imani. Imani tatu kubwa, three big things. Imani ya kwanza ambayo inajulikana sana ni ya Kiyahudi, ambayo Biblia hii inabeba, hii nimeshika kwa mkono, ambao wewe ni Mkristo unaamini imani hii. Hapa kuna maagano mawili tu kwa wewe. Baba aliongea niongee mambo yao sana, ndio maana nataka kuwaleta. Hii Biblia tunaohubiri nayo, mabishop, maapostol, teachers, kila mtu. Hii Biblia tunaoibeba ina maagano mawili. Agano ni nini? Ni kuahidiwa kitu. Is it true? Nimesema tutafanya mtihani. Nikikuaga kama vile niliagana na baba nitakuja, leo niko hapa, imetimia. Tulikubaliana na baba nitakuwa hapa wakati wa Shiloh, niko hapa. Sasa yale maagano kati ya mimi na baba imetimia kwa sababu niko hapa. Kweli ama si kweli? Kama si kuja, hiyo maagano ni ya uongo. Is it true? Sasa hii Biblia tumebeba ina agano la kale na agano kweli, si kweli? Agano la kale si letu, lakini kuna ahadi yetu ndani ya agano la kale. Tofautishe hiyo neno, si letu, lakini kuna ahadi yetu katika hilo agano la kale ambao tunapaswa kuwa nayo sasa. Leo asubuhi nikiamka ndege nikachelewa asubuhi, maana kijana wangu alikuwa ameenda kuchukulia gari, nikachelewa. Nikamwambia Mungu, hakuna ndege itaondoka. Iende wapi? Iende wapi? Iende wapi? Iende wapi? Iwache nani? Wapendwa, tuache mchezo. Kama hakuna kitu ya kufanya, Yesu aje atuchukue. Si kama atachukua. Oh, wengine bado mko hapa. Mimi sio kuuawa, sio kufa, hakuna kitu napitia kwa sababu ya imani. Kwa hivyo unaradi kwa imani. Nikasema hakuna, naenda kwa mkutano wa Yesu, ndege niwache mimi. Sasa kulikuwa na mama mmoja na kile wheelchair, alikuja ni mgonjwa aingie kwa ndege, akaanguka kwa mlango, ikakwama, ndege haiendi, haiendi. Sasa hiyo niko barabarani naja. Hey, sikiza na msikize vizuri. Mungu akianza kazi, hata wanyama atawatumia ili ufanikiwe. Sasa yule mama mwenye kubebwa bila shaka kwamba imebidi ndege isimame ndio nije niingie. Sasa pale mimi naambia nimechelewa kidogo, ndege yangu imeenda. Nikamwambia imeenda, kuna problem. Kuna problem na mimi ndio nimekusi problem.
Agano mbili kwa Biblia. Sema agano mbili. Sema agano la kale na agano jipya. Sasa mimi nauliza swali. Mungu alikuwa na mzee wa imani anaitwa Ibrahim, kama baba yetu leo akibisho. Huyo mzee anaitwa Ibrahim alikuwa na watoto, mtoto mmoja wa imani anaitwa Isaka. Mimi najua napohubiria watu ambao wamehubiriwa na mabisho, Biblia sitaenda sana, mchasoma hivi. Najua kuhubiria watu ambao wanahubiriwa na bishop wanajua mambo mengi, kwa hivyo ndio maana naenda haraka haraka. Ibrahim akamzaa nani? Semeni Isaka. Isaka akamzaa nani? Yakobo. Yakobo ndio Israeli, si kweli? Sasa Mungu alipomtokea Ibrahim, aliagana na Ibrahim juu ya uzao wake na ahadi zake, na akamwambia katika uzao wako watamiliki. Kweli si kweli? Ibrahim sasa hiyo hakuwa nayo, akiahidiwa hakuwa nayo. Mungu akamwahidi na akatenda na akampa mtoto na akazaa, lakini kuna mtoto mmoja pale anaitwa Yakobo ambaye ndio tunaweza kumuita babu. Najua baba kama sasa wa imani ako na mababu hapa. Dereva kuja naye pastor ananiambia yeye ndio wanaitwa firstborn, eh? Hapa. Hebu nione mikono ya firstborn hapa. God bless you so much. Sasa firstborn wa mzee Yakobo, no Isaac anaitwa, alikuwa na watoto wawili, Esau na Yakobo. Sasa Yakobo ndio Israeli. Yakobo ndio Israeli. Sijui kama hii kitu inaweza kwa nyumba, niwekee Lebanon Today. Hii Shiloh si Shiloh yetu hii. I'm telling you, kama kuna kitu unataka utatoka nayo hapa. Na baba kama hawatasikia fukuza tusikize wengine. Tumekanyagiwa sana. Victory ya watu wote ni leader. Every victory for anybody or everybody is a leader. Na mimi niko na baba. We can't lose this battle. We can't lose this battle. All the seven mountains has to come to the people of God. Oh. Mimi niko na ranch, niko na eka 40,000 na sitaki, nataka ingine. Niko na mwaka hata sijawahi kwenda huko kuangalia nini? Ya nini hiyo? Haitoshi. Kama Mungu amesema ask of me nation. Sasa ranch ni nini? Kienda Miritini kabla hujafika Mombasa hapo opposite juu. Iko 650 hectares. Hata tuko na mwezi taenda huko. Ya kuangalia nini? What is that? Ya nini? Mimi nakaa Nyali, five bedroom house katikati nyumba ya chukari, cha mkati ni hii kwangu hapa. Mimi sikaribishwa wachungaji kwangu kwa sababu ya mentality ya wachungaji. Mtanisamehe, maana leo nataka kubadilisha mentality ya pastors. I don't invite pastors to my house. Wakati nilikuwa chini, niliwapatia magari, kuwapatia kila kitu, but did not understand the source. Maana leo wangenisaidia. Apostle Kimani gari yake ya kupiga start, I give it to him today. Hata nikimuita kwa simu ananiambia I'm so busy. Mnaita Bishop Harrison, muulize. Hata yeye mwenyewe he didn't know how to drive. Ask him about the boy. I don't like this. Ndio maana siingia hapa kwa TV nitachemsha. Mimi nakuja kumsalimia, ananiambia nipange laini. Ukienda pale fellowship kwa na 125 people. Within 3 months, tuka break mpaka 2,000 people. 2,000. What you see kitu? People just want the answer. People Looking for the answer. Watu wako na shida sana. Ndio maana wanatukana wachungaji. Because walikuja kwetu kutafuta solution wakakosa. Sasa walipokosa sasa hivi wanaona sisi kama ni maadui, kwa sababu akija hapa kama sasa baba anatuliza sadaka, alafu kwenda ukalale njaa, lazima moyo wako una uchungu. I will teach you how to tap in anointing. I will teach you how to tap blessing. Because blessing is a seed, not physical thing. Is a seed. Now, rudi mahali mwaulizia. Wakati Yakobo aliagana na Mungu na Mungu akamtokea, nipatie Genesis chapter 21, tukuwe na at least tusipotee kwa Biblia sana. Twende 20, Genesis. Wakati ndio maana naongea juu ya agano. Wakati Mungu aliagana na Ibrahim na akamwahidi, what did they receive? Na ndio tuko hapa kuisave Shiloh. Why are we here in Shiloh? Nipatie 20, no, 28, sorry, 28, twende mwisho wake kabisa 21, pale mwisho kabisa. Kama tusome from 20, 28, no, weka 20, Genesis 28, 21, 2 and 3. Inatosha. Kikuyu inaongea vizuri sana, sio kama kuna mtu atasomea na Kikuyu. Isaac agĩgĩta Jakubu agĩka atĩa? Mũtithome. Agĩcoka akĩmũtaara akĩmwĩra atĩrĩ, menya ũkanahikia mũka wa airĩtu a Kanani. Two powerful instruction. Ũka ndakũrathima no wĩke ũũ no ũũ. Simple. Very simple. Tunafanyisha bishop kazi ngumu. Sasa hapa angekuwa amelala kuja tuuze tukwenda. Oh, amen zimeisha. Unajua injili sio complicated. Ujinga ndio complicated. Gospel is so easy, the easiest. We complicate gospel maana wachawi walipoingia ndio wameharibu injili. Gospel is so easy if you understand it. Sasa Agano la Kale, huyu alipewa agizo na akaambiwa do ABCD. Utaenda kusoma mwenyewe kutoka hapo mbele. Akaitwa na mama yake, mama yake akamtuma kwa Labani. On his way alifika mahali akachoka, na ndio panaitwa Shilo, akalala. Akiwa amelala, God appeared to him, akamwambia, mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahim, Isaac na wewe. Nimekutokea kwa sababu nina agano na wao. Nchi unayolala, it doesn't matter nani huko. Ai, niwaambie maajabu. Mimi nikitaka shamba hapa leo kama ploti, hamtalala. I will make sure mtu mmoja hapa amekoseshwa amani. Unajua, hakuna kitu Wakristo wanaogopa ni ile kitu Yesu aliwaambia akawaambia, I give you authority. Authority is to authorize things to happen. Amen. To authorize. Oh, Baba nisaidie. Oh, wacha sinema. Stop this. Just authorize. Niletee kiti na mwenye anakataa pigwe. When I had problem with Muslims, wakati wa Joho, I had a lot of problem. Wakati wa Joho, niliomba Mungu. Kenyatta alitoka Nairobi akaja kupiga Joho.
Ndio nikae na amani. Sasa kama Mungu anatumia punda, how is it so hard for God to bring a five man to bless? Tuacheni huu mchezo. Sema kwa nini mnisamehe, but this is true. This is true. Unajua sisi tunaonekana kama ni waongo. Maana nikwambia pokea hii. Wengine anasema bishop kama sasa bishop akitaka gari tunamchangia pesa. Akitaka gari atuombee. That's the process. Ni hivyo. Yeye anapaswa kuniombea mimi nimpe gari. Lakini kwa sababu wewe una roho ya choyo na nilifanya ukae bila gari, you don't understand that principle. Mahali Yakobo alilala, Biblia inasema kwamba akaona ngazi. Mimi najua mnasoma. Aliona nini? Imefika wapi? Kumbe mnajua eh? Kazi yangu imekuwa nyepesi. Alafu akaona malaika wakipanda. Wacha niwaambie wewe, malaika hapo watashuka na kupanda kukuletea baraka. Angels are not physical beings. They are spiritual beings. Na kama unataka contact na spiritual being, you must be a spiritual man. You must be a spiritual man. Tuko na watu very wicked. They are calling themselves spiritual, lakini ni wachawi. Maana kile wanaongea has got nothing to do with the word of God. Wako na interest zao tu, akuja hapa saa hii aonekane ako na bishop. Mimi hata naona aibu kusimama kwa madhabahu kama hii because naona gharama aliyolipa. The price that he paid for this to happen. Haikuwa, do you know to be a Christian is a self-denial.
Yes.
Na hii na pale kwa kilabu hapo utakuta watu wenye pesa kidogo kidogo. Hebu semeni watu wenye pesa kidogo kidogo. Because they have nothing. Hawa wenye pesa kidogo kidogo wameiba zako, maana wewe si mwerevu. Mali yako imewekwa mpaka siku ile utakomaa. Tuangaliane vizuri. Mimi nina akili kama sasa, acha niwaambie. Nataka kuingia mahali ambapo per day, kama atanipa pesa kidogo, it's not a million, it's above a million per day. Jua kutoka asubuhi mpaka jioni, you have to pay me a million. Na nyinyi ambaye hamwamini Mungu mtachukua, kwa sababu wewe kama una akili, mwenye akili anachukua. How does that happen? How does it work? One of the greatest error we are going through na imefanya tuwe na shida is kitu rahisi sana. We don't know how to honor God. We don't know. Hatujui kumheshimu Mungu. Sasa Yakobo alipokuwa pale, alipoona malaika wanaenda juu na kurudi chini, alisema hapa kuna mlango wa mbinguni. Ati alisema namna gani? Hebu semeni zote, hapa shule ya sasa kuna mlango wa mbinguni. Ukisikia kuna mlango wa mbinguni, pia kuna mlango wa jehanamu. Salimia mwenzako, mwambie kuna mlango wa shetani. Ukisikia kuna mlango wa mbinguni, kuna wa giza, maana duniani hakukosi kope. Mungu alipomtokea alimrudishia maneno ya agano. Yaani Mungu huwa si muongo, alimremind the covenant. Na ndio maana tuko hapa tukumbuke agano, na kwa sababu agano la Mungu halivunjiki, kaa tayari kuamuka na kwenda kwa agano. Mungu uzuri wake ni mmoja, Haokoi kwa wingi au kwa uchache. Haokoi kwa wingi, kwa uchache. So baba sasa tukimshika vizuri na asimame, tumewin the whole world. Kama sasa hivi tukitaka kwenda Amerika, pesa kwenda Amerika ni how much? Ni kama 200,000 tu. Tumpe baba na watu wengine hapo watano, aende kule tufungue something. This is something very small. Lakini kwa sababu hiyo ndio inatoa siri, shetani ametufunga macho na problems. Baba amesema kitu cha ajabu hapa, eti unaomba 50-50. Mahali kanisani niko, kama hauna kazi na kufukuza. Wewe ni liability. Mimi najua kuwa hakuna imani. Kwa sababu dunia na vijazavyo ndani ni mali ya Mungu. Sasa unakuja kunisukuma hapa kwa sadaka, tuambiane nini? Mimi mwambie wachungaji, ukipewa sadaka na mtu muulize unanipa kwa nini? Why do you give? Hakuna pesa kwa Biblia ambao haina use, haina sababu. Kama ni tithe inafungua madirisha ya baraka. Michael, hey, hey, hey. Na kama hutoi tithe kwa Biblia, wewe ni thief. You are wanted criminal in heaven. Na ndio unaona sasa hivi kuna vita sana juu ya tithe. Ndio criminal wa heaven. Ni wao wanajaribu kuhepa. But the angels will come from heaven to restore God's property to the right place. Ndio unasikia sasa hivi wanapigana sana, mtoe fungu la kumi, wao ni mabishop wanakula ni ya kibishop, ndio hao waizi wa heaven. Nasimama kwa madhabahu iliyoinuliwa sana. They will not escape even one. Na pesa za Bwana zitarudi mahali pake, wapende wasipende. Huu ni wakati wetu wa kununua Bishop ndege. Si unasikia wachoyo hata msemi mbele hapa. Kama mimi nawaambia mnasumbua baraka kwa sababu hamjui kuichukua. Alikuja nikamwangalia nikasema, my God. Najua kitu cha kwanza, there is three four things kuonyesha ambazo ni muhimu sana kwa kila mtu. Ili usucceed you need those four things. Ili ufaulu mambo manne. Four things. Ya kwanza, you succeed kiungu. You must. Wacha niongee na Gĩkũyũ. No nginya ũhutio nĩ mũthĩnjĩri Ngai. Ti mũthĩnjĩri ngoma. Tondũ mũthĩnjĩri Ngai nĩ ũrũgamagĩrĩra Ngai mũhuro wa riũa. You must have a divine encounter. If you get the things of God, mimi unajua, anyway, let me share testimony. Okay. This man that is preaching to you, where did he come from? Mimi kwetu ni Nyahururu. My brother, no, my father, my grandfather alikuwa anaitwa Kariuki. This Kariuki man is the father of the former Gigi Kariuki and the entire family. So my grandfather alikuwa na wanawake watatu. So mimi ni among the generation of that family, whereby that family hiyo walikuwa ni watu wabaya. Kwa sababu ya nini? Hata hapa mimi tunasikianga historia za Gachie, Kiambu nini. When you have a small land, it's chaos. Yeah, mimi najua ile mna mashamba hapa ndio maombi mnaletea baba. Mũrũme ũrĩa mũndũ arenda gũtũma na banga nĩ ũndũ wa mũgũnda. Those are the stories that you have here. Mimi ile shamba niko nayo, even the minister of the state who is by now, hata hakuwa nayo, hata hajafika hapo, how did I go there?
Mimi tulikuwa because of those connection, nawaambia kuna connection ya dunia na connection ya mbinguni. Ndio maana nakwambia you must have spiritual connection to win. Nikawa connect, nikaandikwa Mombasa. Sisi ndio tulikuwa tumetumwa Mombasa Kilindini kubadilisha Port of Mombasa Kilindini to Kenya Port Authority. So we were the young that kama saa hii Gen Z mko hapa. Maana wale walikuwa pale the founders ya Kilindini watu wa zamani. So nikapata nafasi nikaandikwa hapo mambo ya Kenya modern na nini. So I was worse than a drunkard. Kabla sijakufa, ambia jirani yako kabla hajakufa. Yesu alijua atanisaidia and I thank him so much. Nikiwa ofisi mahali kwa nafanya kazi, nikiingia tu kwa ofisi na unajua kwĩ maũndũ ahunjia mataragia andũ matithome kanitha no nĩtũkũmaria. Mombatha nĩkuo kũrĩ maũndũ. Na ndũgecirie atĩ andũ othe moka Mombatha mokaga tua. Ona gĩkuoya mekithĩtie ndiauga megũka. Angĩ nĩmokaga kũnjũria, tũmaĩ gũkũ toĩ wa gũkũ nĩ ũikarĩte mũno rĩ, twĩ ha? Tũmahinya. Tũpawasi twa gũthondeka biashara. Mũtumia nĩ arĩ ithĩ. Ngamũria, ĩ Jesu. Ambia huyo Yesu hatumtaki. Because they don't know him. Na lazima kutokee watu. Saa hizi tunataka watu ambao watakaomdhihirisha Yesu. Jesus Christ must be manifested. We have no option. We have no option. Hakuna plan B. Jesus must be manifested in someone. And that person is you and me. Hallelujah. Sasa nilipokuwa kwa kazi, kazi ikanishinda kabisa. Mlevi, naingia kazi saa 2, fika saa 4 nimebeba chupa pombe kali. Nikaharibika huu mwili unaona hapa, ukawa ukinivuta nyama hivi inafika hapa. Ukifinya hivi damu haitembei because kuna pesa na kunywa pombe kali. So one of the young lady alikuwa pale, my secretary, akakuta barua kali sana kutoka kwa MD on my table, na sisomi na hata sijui because kuna nyuki walikuwa nakaa pale kwa kona ofisi yangu, nikitoka wanatoka, nikiingia wanatoka. Logically, kwani nyuki ni nini? Si nyuki? Na najifanya mang'aa, si ni nyuki tu, wataniduu nyuki. Na mimi naambiwa baba, boss, hawa si wale nyuki wa kwenu hawa. Nikiingia tu kwa ofisi mpaka dakika 5 nikiangalia kama vile naangalia namna hii, usingizi. Yule secretary akanihurumia, wakaanza kuniombea without my own knowledge. Without my own knowledge. Ombea mtu, don't fear, God can do it. Jioni tu nikitokea kazi akaniambia boss, hiyo niko naenda kwa kutoka ofisi club club party. Boss wasted. Akaniambia boss, kuna mahali naweza kupeleka ukaombea watu, alafu kama ukiombea watu uone kama utafaidika. Uona pia kwa akili zangu nilikuwa nafikiria nini? Nimepata kachungwa leo. Sasa tukaenda watu wa, nilienda mpaka mahali pana maombi kama hapa. Kusikia kuna mlango wa kwenda juu mbinguni na kushuka huko, don't joke. Nikaingia, akaomba, anaomba. People are praying. Mimi naomba nini? Kwani kwa akili zangu kuna mambo ya kuomba? Si mimi ni mlevi. Sasa nina kasichana ngoja hapa kumaliza maombi niende date. Nikiwa pale nimekaa nikasikia mtu ananiambia hapa nyuma, we John, we. Nikajua hawa watu wananifanyisha uganga. Mimi si mjinga. Shetani hata wafuasi wake pia wana akili. Nikajua sasa hawa watu kuna kitu wanafanyia, nani wanaweza kuzungumzia?
Na simjui, lakini akiongea sauti yake inaingia mpaka kwa damu. Nikajifanya sisikii. Niambia nakuzungumzia wewe na kile unataka uweze kukipata mpaka uniamini mimi. Nikamuuliza, kwa ni wewe nani? Niambia mimi naitwa Yesu. Nikajua nitageuka tu nimshike kaka. Watu wanaomba hapa, tutaomba hapa, lazima tupate majibu ya Yesu. We have to get the answer. Mimi namjua Yesu yuko kama vile namjua baba Archbishop, mimi namjua Yesu yuko. Hatuna story, yuko. Ndio maana huwa siogopi chochote. Mimi nimekuambia nikitaka kitu hapa hamtalala. Mlale mimi. Yeye ndiye apewa mamlaka yote. Atumani. Sasa hivi mkileta shida kwa serikali ya Kenya, ndio mnajua serikali ya Kenya ina polisi, GSU, makomando nani. Wacha nikwambie, makomando wa Yesu akiingia hapa tutajua hujui. Juu utajua hujui. Sasa nikageuka pole pole, akaniambia unatafuta nani? Nikamwambia nakutafuta wewe, unazungumza na mimi. Akaniambia lazima uniamini ndio unione. You can't see me without me. Nikamwambia una ukweli, nilikuamini ile kitu yote mimi nataka nitapata. Akaniambia ndio. Nikamwambia karibu. Najua ile kibofu ile ya mpira ile. Nisikia kama nimetobolewa. Nikasikia kama karatasi. Oh, wait, everything finished. Sasa watu wanaomba, mimi mwenyewe nimegeuka kabisa, I'm somebody else. Kila kitu kwisha, kwisha, finish. Instantly. Watu wameomba, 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 mimi nakutana na Yesu. Sasa wakati wa kutoka, hata yule dada alileta akaniangalia macho na nikaona ameangalia chini. Sasa mimi sikuwa najua ni kitu gani anaona. Nikamwambia twende. Sasa nikajua nikifika kwangu nitaangalia kama huyu Yesu ni wa kweli. Maana huyo Yesu wa kanisani sidhani kama atakuwa kwangu. Nikaenda nyumbani nikafunga milango yote. Nikamwambia sasa ulikuwa unanidanganya nikiwa kule. Hapa kwa hapa. Akaniambia unafikiri umeniwacha pale. We! Hey, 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 hey. Suruali ilijaa jasho. Kila kitu inatoa maji. Maana nimefunga mlango kila mahali na amekuja yuko hapa. Akaniambia huku niwacha kule ni bwana yako. Akaniambia umenijua na umeniona. Hiyo sauti ni yangu, ishike na uifuate. Nakufundisha mambo yako maana huyajui. Mimi nimefundishwa imani na Yesu. Hakuna neno liko hapa la bure hapa. Nimeenda shule ya Biblia kusoma, sasa usome, lakini ukweli wa hii kitabu mimi hakuna peji hata moja katika hii Biblia sijui maana yake. Hata nikakupatia nikwambie fungua, I will tell you the meaning na ni ya nini. Anyway, you name any page in the Bible and why it is written. Nimekuambia leo tutafanya hapa mitihani. Nikiambia mtu mmoja asimame hapa anipatie mistari 10 na maana yake ya Biblia, utakuta tunaanza kula meno na unaitwa Mkristo. Nataka kurudia sana maana nataka upate. Na Yakobo alipoona mbingu imefunguka, aliamini agano. Alipoamini hiyo agano na akaamini baraka ya baba yake, akaenda nayo kwa Labani. Akaanza kuchagua ile kitu anataka kwa Labani. Mwasikia watu wa Mungu? Wacha kuishi na hata ati Mungu hata ukanipa majani nitashukuru mapenzi yako. Majani ya nini? Utakufa na utaenda mbinguni bila kitu, maana Mungu hapeani handout. Imani zimeisha. The reason why we are so poor and the way we are ni kwa sababu tunaomba makosa. Hatuombi. Mungu akikwambia ndege zote ni zake, mwambie nimesikia umesema ndege zote ni zako, na leo nataka kahelikopta kale kadogo ama ka Si amesema yeye? Ni sisi tunafanya Mungu kuwa Mungu. Sababu anasema mambo makubwa, lakini wewe ni mtu. Wewe ni mtu. Saa hii kuna mtu jana mmoja alitoka jela, nikampatia pesa akaanguka chini. Aliuliza ni zangu hizi. Kwa sababu tumefundishwa na shetani. Leo nitaongea mambo mengi. Kwanza siku ya deliverance. Tumefundishwa mafundisho ya shetani ambayo tunayafuata mpaka leo, imetufanya tufike mahali tumefika, lakini sio mafundisho ya imani. Mimi niko na degree, lakini hakuna siku hata moja katika hiyo degree mahali nisikia mambo ya Yesu, mambo ya Roho, mambo ya nini, hakuna. Nilikuwa nasikia pengine dakika kama tena siu na haikunisaidia. Kuna masomo ya dunia na kuna masomo ya mbinguni. Masomo ya mbinguni haifeli. It does not fail. Na mahali unaiapply, result is 100%. Unaona kama hiyo nakwambia, hao wakubwa walikuwa Mombasa, hao wakubwa nilifikisha hiyo kazi. Mimi nilikunywa chai na wao nikawaambia nataka A, B, C, D. Nataka kitu kinafanana na Safaricom lakini has got to do with money. Unaona mnaangalia vizuri, mwambie ndio mwende mkaroge si wapi? Sinakwambia tuko na watu wana imani ambayo ni mbovu mbovu. Which has this problem? Hiyo ni yangu, wewe tafuta yako. Oh, imani zimeisha sasa. Wewe inaweza kuwa yako ile Mungu amekupea ni kubwa kuliko hiyo. Hebu niulie mkono kama dhahabu na fedha ni mali ya Mungu. Are you sure? Are you sure? Mimi nataka msomi mmoja ambaye atatuambia the levels of money. No mkono. You know the levels of money. Hamjui eh? Okay. Tunaanza na the smallest. Jina mtu akiwa tajiri wa kwanza mnamuita nani? Millionaire. So from millionaire we go to what? Billionaire. From millionaire we go to what? Trillionaire. From trillionaire we go to what? What trillionaire? We go then to what? Endelea mpaka kuja mwisho. But see, mimi naambia mambo natural tu. Kama Yesu pia alikuwa anaongea na I'm just telling you natural things. Natural. Hesabu ya Mungu ni quadrillionaire, sijui iko na maziro mangapi? Utajiri wa dunia ni hiyo ya mwisho. All the world ya dunia ni hiyo hesabu ya mwisho. That is what God invested in the world. Maji ni pesa. Hiyo kichwa chako, hiyo nywele yako, mtu wa kawaida akiona ni pesa. Wewe mwenyewe uko na value yako. Hii ni mahubiri ambayo wahubiri wahubiri, lakini it is true. Yakobo alikuwa hana hata ndururu kwa mfuko isipokuwa neno la baba yake ambalo ni baraka. Alipoingia kwa mjomba, mjomba akamuuliza, umetoka kwenu ya kurehwo kwenu wa mathina no akiona kairĩtu. Akaambia okay, wataka kuoa is okay, but haipatikani bure. This is where the problem is with the Christian. Unajua hii kuomba, how we pray, kama sasa tutaomba, tunaweza kuwa na mentality ya umasikini. Bishop, naomba tu baba, this time ukituombea, utuombee maombi ya moto, watu waamke. Don't pray for us. Maombi. Let pray for us now to on fire of the things of God. Kwa sababu kila mmoja wetu hapa, kama sasa nimesema, watu wakijua hapa ishio kuna majibu, hautapata mahali pa kuweka watu na watu wataheshimu Mungu wako. Tumesikia why people running from the church is 50 bob. Na ni kweli, kwa sababu huna utaomba 50 bob. Na nimekuambia uchumi au tutaka.
Ukitaka tu mfereji wa maji, maji wanakuja kwako. Kama pipe ya maji imepitia hapa, ukiweka mfereji yako ukiweka tu hivi ama stima itawaka. So this season lazima utap. You have to. Alipoingia kwa Labani, ukisoma vizuri, alipofika kwa Labani, Biblia inasema kwamba from that day kule kote kwa Labani kulikuwa Jacob Laban. Everything ilikuwa inakubaliana na Yakobo, si Labani, si Labani. Na hapo unakaa.
Ni kweli.
Gari yangu ni ile wa my wife na Mercedes, wangu anaenda na Toyota, mimi naenda na Mercedes pia kuna. Juzi ikaharibika. So we bought the spare from Dubai, wakafunga ikawa ni mbovu. Nikamwambia mwili, hii gari taisoma. Ananiambia boss, hapana, kuja haraka, iko ingine kubwa ya hiyo, mimi napea wewe. Why? The presence of anointing rules it. Yakobo alipoingia alikuja na fimbo. Tunatafuta madogo mengi lakini hatu understand. Kwa nini Yesu anaambia wanafunzi wake msiondoke hapa mpaka mvikwe nguvu? Saa hii nikiwaambia tukae hapa mpaka tuvikwe nguvu, naanza kuniangalia saa, Bishop, you are preaching, I think you are done. Sasa mko mmekuja kwa Bishop, hamko mmekuja kwa Mungu. Baba anatuambia twende mbinguni. Ndio. Sinasikia imani zimeisha kwa ngũrwe na ngũrwe na ngũrwe icio ti cia gũteithia na nĩcitũmĩte ũgĩe na matigĩ tondũ gakũrwe kau gathiaga thikũ ithatũ tondũ nĩ kena kĩrumi nuthu nĩkuo kararĩtwo nĩ mahoya nĩkĩo njĩra ũkĩũĩ nuthu rĩu kagathaga agakua ona gatikinyia kĩo. Presence of God. Ah! Siku moja Waria tunakutana kwa kaunti, Waria, mimi nataka pesa, mnajua mimi ni bishop. Akasema ndio, bila jua wewe bishop. Ngojea hapo. Akaenda kwa benki akachukua 200,000. Ati wewe nani kama hizo pesa shika. 200,000. Nikafika nyumbani nikamwambia mama, leo nimechukua za Waria, lakini kwa sababu zina majini za zingine hakuna haja ya kuchukua hii pesa, inaanza kuwa ni mbaya. Kwa gate nje. Kazitupa barabarani. 200,000. Kazirusha nje. Na tukaenda tukalala. Siwezi kosa usingizi. Saa 2, saa 3, saa 4 natoka. Nikatoka asubuhi nikiwa barabarani. Nikakuta ile bahasha iko pale pale. Nikaangalia ndani ni 200,000. Mmoja anapita hapo, ambia Bishop, hizo ni pesa. Ambia yes, ni pesa siangalie. Sio nipatie ni zangu. Kaambia we, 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 we. Nikaingia kwa mama nikamwambia, ikiwa majini yangu chukua, twende tukakule nyama. The presence. The presence. Alienda na agano na mashauri. Two things. Watu wa Mungu, sikiza mashauri ya Baba, you will succeed. Kanisa ni wajuaji. Kwanza ukijua kuimba ni Yesu mbele. Stop this nonsense. Mimi nimewahi kusikia melody of angels. Let me tell you. Melodies of the angels. Ukisikiza unapona. Unasikia kitu kinaondoka. Wacha hii yako ya kurukaruka mpaka unakuletea aibu hapa kwa madhabahu. Alienda na presence. Mwanangu. Ndio, kwani hapa si hapa, sikiza.
Niwaambie, saa hizi mimi niko na kampuni ya, niko na construction, niko na ya malini, niko na ya security. Acheni kuniangalia namna hiyo, ni wacha. Mimi mtu mmoja tumepigana naye na akanishinda, si kushinda, alishinda. Ni mimi nilikataa kumshtaki mpaka leo huwa nauliza Mungu kwa nini hakuruhusu kumshtaki. Tumepigana naye, anaitwa Magara, Mwisraeli. Tulimenyana naye mpaka akakimbia akaenda kwao. Ndio nilijua kwamba kumbe Waisraeli saa hii wao ni mpaka ni wachawi. Alikuja na mpaka beach. Ambia, you know, Mr. Kiboi, we need to talk. We talk what? Na tukiwachana na uza Mungu, agano jipya ni nzuri kuliko la kale. Leo ukienda katika Google ya Magara, utaangalia uone my company imeandikwa Magara ndio kampuni inatengeneza weapon za silaha all over the world. It's the richest company in the world. Ya Muislamu. Tulikuwa tunafanya naye kazi kule security. Nikamwambia ile pesa umepewa ni nyingi sana, ni mpaka tugawane. Unajua, oh, wewe kama binadamu nisaidie. Leo naongea sana. Wewe kama binadamu, for you to be okay, you just need a bread. Unahitaji sahani moja ya chakula. Please, wacha kudanganywa. Mwenye ambaye anaweza kula bando moja ya unga asimame, nitakuambia. Nitakupatia pesa unga 12 umalize, nitatumana pale ipikwe na tukuangalie ukimaliza. For you, you only need a plate of food. Only. Mimi saa hii vile niko hapa, nikipewa kikombe na daddy, I'm okay. But with the kingdom, I'm not okay. Maana kama Yesu hajashinda, sijashinda. Nimewambia kuna imani tatu kubwa kama sasa watu wa imani duniani. Imani ya kwanza ni ya Wayahudi, ya pili ni ya Wakristo, ya tatu ni ya Waislamu. Those are the biggest faith on the face of the earth. Nao wote imani hizo tatu zinatambua Ibrahim. Si ni kweli? Waislamu hapa wanaamka asubuhi, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wanaamini Ibrahim ni baba yao. You know why hawa wamebarikiwa? Ukisoma hapo wakati Ismail, maana ni uzao wa Arabu, they were blessed people. Can you imagine conditionless? Unajua kwa nini Waarabu wako na pesa namna hii, kataa nini? Ibrahim aliposimama mbele ya Mungu alimwambia na huyu Mungu akasema hata huyo pia atambariki. Imagine Mungu mwambie hivyo, angalia vile wako na pesa na wewe umepewa dapo na huna kitu kai. Just imagine kuambiwa na Mungu huyu utambariki. Visima vya mafuta vinatoka kwako. Mpaka sisi wa Kenya tunawakopa. Soma kwa Biblia yako utasikia Mungu anamwambia na huyu pia
Utabariki.
sipo one one. Baba tubariki. Tutatoka na mabilioni yako. Ule uwepo wa hiyo baraka. Watu wacheni hivi vituko vyetu hivi. Kanisa kuna vituko. Unaimba mpaka unaonyesha najua kudansi. Please. Hiyo kisima unazungusha. Sema tu ile ukweli. The church today tunataka kitu mpya. Hata kama ni Mungu alete mvua, we need something new. One of my members ambaye naweza kusema yeye pia si mdogo, mimi sina watoto wadogo. Ile kampuni ambayo inaitwa Mombasa Cement. The main contractor is my member. The main, wacha wa kuomba unga. The main one. Ambaye at least kama akipungua sana is a billion per month income. Nimwambia sitaki kuona hapa kanisani. Leo tutakutana mahali fulani. Pia mimi nimenyamaza. Kwa sababu I discovered, kwa sababu watu wanamjua, kuna watu kuja kanisani kwa sababu yake. They're not coming for God. I have three managers who are bank in my church, and they don't want to see in the church.
Kwa sababu kuna waizi waliingia kanisani. Tunasikia kwa kuna imani. Tunataka watu wa Yesu watakaoenda na hii this blessing, this uingie kwa Labani kukue kwako. Kuku za Labani wakisema ni za green, wewe unasema za purple. Zote zina mpaka Mungu wako aonekane. Mimi nitakuonyesha kitu ambacho leo nimesema how to tap. It's so easy. Angalia sasa, nitauliza swali. You maybe your faith will change. Nitauliza swali hapa. Ukitoka hapa saa hii, ukute mtu amekufa na mtu aliye hai pale. Ni nani utauliza njia?
Yule yu hai.
Yule yu hai. Lakini kuna mwenye amekufa, si yuko? Mimi nataka niulize, nyinyi Wakristo ama ni Waislamu? Kristo yuko hai ama amekufa?
Yuko hai.
Hiyo sauti haitoshi.
Hai.
Is Jesus alive or dead?
Jesus is alive.
What about Mohammed? Na nyinyi mnasema hapa atachukua Isili Kanani. Mimi nikija hapa najua nyinyi Wakristo kuna uoga mmoja tumewekewa. Sisi tumeambiwa we are the best soft language talkers. Language hiyo soft ni ya nini? Kama kuna muuaji ni Mungu wetu. Amen. Hakuna. Alipoona Farao hataki watu wake wamtumikie, aliambia Farao, kuja, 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 oka, oka, Farao oka. Farao akachukua magari mapya. Farao na pia amewini. Maandiko inasema alipoingia ndani ya maji, Mungu wingu lake likarudi nyuma. Soma hapo, wingu la Mungu lirudi nyuma. Waisraeli linafumbua lake na baada ya Shiloh, ile kitu zuia mtukane Mungu itatukana na itakutana na Mungu. My first born yeye wa Malindi. Mimi sina, ni kijana mmoja tu naona anajaribu kuli wa kanisa, lakini niwafundisha mapema. My first born ni wa Malindi. Second born ndio huyo kidogo, yeye hapa hakuna kitu ajui, yeye kichwa technology yote hakuna kitu ajui. Ndio huwa anafanya nichukue hiyo biashara because upstairs yeye yuko mzuri na mambo ya electronic. Msichana procurement, hakuna mambo ya procurement ya pesa duniani ya juu. Kuna kingine hapo ni special na ujuaji. Mungu aliniambia uzaa watoto wangapi? Mama akaniambia hii nyumba haikaliki bila mtoto, nataka mtoto. 10 years ago, yule mtoto akitembea alitoka kwa kitanda. I'm paying so dear for my sin. Najua nyinyi hamjui gharama ya dhambi. Let me tell you. The reason why we are what we are ni kwa sababu ya dhambi. Na Mungu hachezi na dhambi. Price ya dhambi, as you are poor, so you can be rich when you have obeyed. Tunaona vile tulivyo maskini, tukitii leo tutakuwa matajiri hivyo hivyo tulivyo maskini, kwa sababu Mungu huwa hasemi uongo. Nimewambia leo ni siku ya mtihani. Mimi nataka niwaulize na mnijibu. Leo kuna taifa linaitwa Israeli. Iko kabisa, mna ukweli kiboko yao eh? Hamsemi amen. Hiyo ndio kiboko ya dunia. Hiyo Israeli ni agano la kale.
Ni kweli. Ni kweli.
Israeli ni agano la kale. Mungu aliagana na Ibrahim, akaagana na Isaka, akatimiza kwa Israeli. Sasa kama yao ilitimia, Church of God, na ninawaomba leo, kama hujawahi kuomba Mungu wa ukweli, ambia Mungu wa ukweli, mwambie Mungu, wewe ni mkweli. Kama hii agano la kale ilitimia, hii mpya ni kubwa. Yesu alisimama mbele ya watu akawaambia, mkubwa kuliko Musa ni mimi.
Simple. Ukiwa na Yesu you are unstoppable. Lakini wacha leo niongee juu ya mambo manne ambayo ni obstacle. Why God cannot bless you. Number one, lazima ujue ulianguka kiasi gani. Oh. Amen. Duniani, dunia nzima kuna vitu vitatu vina occupy. Vitu vitatu. Kila kitu unaona kwa duniani vinaoccupyiwa na, ukijua hii inakusaidia sana. Kitu ya kwanza kuoccupy ambao Mungu aliweka Genesis, tutasomea nyumbani Genesis 3, anaitwa man, mtu. Hebu nione mikono ya watu hapa. Genesis 3, Mungu aliweka mtu akamwambia, wewe tawala. Hebu inua mkono wako sema leo, Baba, katika jina la Yesu, naomba roho wa kutawala maishani mwangu, nisitawaliwe tena kwa jina la Yesu. Amen. Hakuna kitu hapa duniani, hata kama ni mtu, hata kama ni nyumba kubwa, hata KICC ambayo imekuwa na sifa miaka yote, haikujengwa na shetani, haikujengwa na malaika au Mungu akashuka kutoka juu, ilijengwa na mtu kama wewe. Zile nyumba unaona nzuri nzuri zote, hata Nyali Bridge ile tunavuka nayo ilijengwa na mtu. So in you there is power to dominate the earth. Hata hapa sasa hivi tumekuja na wachungaji, tunafurahi, tumekuwa developed. Hakuna malaika alishuka kutoka juu akatengeneza. Hata hii kazi ya Baba hii tuna enjoy saa hii. It is our Father who paid the price to bring this to come to pass. Now is your time.
Amen.
Sijui naongea na nani, lakini lazima kushuke mtu hapa. Ni nafasi yako wewe na wewe pia ujiulize kama dadi alifika hapa. Unajua baba akasalimia kumsalimia naogopa. Yeye ako na miaka 80 na bado saa hii. Tunaomba kanisa tushikane mikono, we do something. It's our season.
Amen.
Tuko na, unajua ukitaka kujua hesabu mtu onyeshe, for example 2 plus 2, anakuonyesha ingine, anakuambia ni 4, anakuonyesha formula 4 minus 2 minus 2 is 2. Unaonyeshwa njia ya kutimiza hesabu. Baba ametuonyesha mfano. It can work. The word of God. Unaweza kuta wewe yako ni kubwa kabisa, wewe ndio umekuwa maajabu, lakini kama hujui how to tap to flow it, ni shida. We have to accept ya kwamba sisi ndio wenyewe. Nilikuwa na project moja ya kaunti Mombasa wakati wa Joho, ni kadogo tu, moja about that something hivi. Sasa wakati wakaniletea shida, nikawaambia sifanyi. Wakaniambia tutakuharibia barua, nikawaambia jaribu, jaribu. Kabla hujafika kuharibu barua, utakutwa hapo katikati. Wananchi wanatuambia kwa ujeuri, nikawaambia sio ujeuri, that is who I am.
Amen.
The next meeting mwenye aliongea namna hiyo hakuja na mpaka leo sijawahi kumuona. Farao aliambiwa oka oka, fika ndani ya maji, achana na watu wangu, iliishia hapo. Na wewe adui zako wataishia kwa ishio, wataishia kwa ishio. Yakobo ndiye alikwambia kwamba kuna daraja ya kwenda mbinguni. You don't need, you just need to believe. Simple. Ndio utaku hiyo. Okay, nimekwambia kwa wala hapa duniani watu watatu. Wanadamu wakiongezeka sana, shida zinaongezeka. Malizeni mwanadamu. Karibisha watu wako kwa nyumba. Karibisha watu. Mimi nataka kupatia ukweli. Watu kama 20. Kwa nyumba yako. Baada ya siku tatu utasikia mmoja anaanza kusema, nilikuwa nimeweka viatu yangu hapa sioni, na ni wamoja alikuwa hapa. Shida imeanza. Ulikuwa unanunua unga bado mmoja, kwa sababu wameongezeka, unanunua nne. Ikiwa ulikuwa unachinja kuku moja wa saba, Shida zimeongezeka. Maji kama ulikuwa unanunua 1 liter, you need to buy 10. Kwa hivyo watu wakiongezeka, shida zinaongezeka. Kwa hivyo wanadamu wanapush mazingira na hali kuharibu au kutengeneza. Sasa hapo ndio ushindi wako uko. In their problem. Ndio akili yako ya kufaulu. But we fear problem. Naogopa shida. Sasa mambo mengi, baba angalia jirani wanakuja, wacha wakuje, ambia Mungu ongeza. Hata kama wewe ndio mwenye mamlaka, unaogopa nini? Showground, wakati wa showground, mimi ndio nasimamanga pale kuomba na nikataa kuomba, ananiambia Bishop kuja kuombea kwa showground. Ninajua last year ilikuwa very good. You pray for us. Siku moja wakafungua klabu ya ulevi huku. Nikaambia wenye showground, ile klabu mimi nakanga hapa, itolewe ipelekwe kwa shida. Manager akaja kumwambia hii klabu ni kuandikia barua ifungwe. Sasa saa hizi nimwambia, kwa sababu hatumiliki, tunamilikiwa. True. Kama huta occupy, wata occupy. Mungu akawaambia wana wa Israeli, as you grow, so will chase away your enemy. Lakini lazima ubebe hii presence, na ndio inaitwa anointing. Watu wanaongea mambo mengi juu ya anointing. Hapana, anointing huwa inatoka from anointed man. Anointing comes from the anointed. When you touch the anointing, you are healed. When you touch the anointing, unapata breakthrough. Ukigusa anointing, hiyo anointing ni uielewe imebeba nini. Mimi nilipojua ati Yesu ndiye anayestahili kupokea. Enda usome leo Revelation chapter 6. Yaani mwenye anastahili kupokea utajiri ni Yesu. Si usome mwenyewe, uweke hiyo Revelation chapter 6. Yeah. Wakati alipofika mbinguni mwanakondoo walisema yeye ndiye anastahili. Na nĩndonire ũcio gatũrũme amethũra gatembe kamwe. No, let's go five, rudi five, mahali ilikuja zile siri za ya kwanza wakati chukua kitabu tatu. Oh, hallelujah. 5 from verse 6. Revelation 5:6. Hiyo Revelation 6:5. Yeah, exactly. Na harĩa gatagatĩ-inĩ ga gĩtĩ kĩa ũthamaki na ciũmbe iria inya ciĩ muoyo na athuri acio ngĩona gatũrũme ka karũngiĩ kahana ta Ehe, tũthomere mũhunjia.
Ta kananĩtwo. Nake na kena hĩa mũgwanja na maitho mũgwanja, na nĩmo maroho marĩa mũgwanja ma Ngai, marĩa matũmĩtwo mathiangage thĩ yothe.
Meko. Rekei ndũgame hau maroho mũgwanja. Kuona no ũkorwo ũtũraga na ũrĩa ũmwe tu wa kũhonoka. Ũkiuge amen andũ ahonoku. Nĩ kũrĩ roho wa ũtonga, nĩ kũrĩ roho wa kũrũa, nĩ kũrĩ roho wa gũtungata Ngai, na nĩ kũrĩ roho wa wĩra, serving spirit. Rĩu no nginya ũmenye kwamũkĩra maroho maya mũgwanja.
Matũmĩtwo
Matirĩ igũrũ, Me gũkũ.
me gũkũ.
Haya, tũthiĩ na mbere. Nake ũcio gatũrũme agĩthiĩ akĩoya ibuku ĩyo akĩmĩruta guoko-inĩ kwa ũrĩa kwa wa ũcio ũikarĩire gĩtĩ gĩa kĩ.
Wa ũrĩo Gĩa ũthamaki.
Gatũrũme arĩ na hinya wa gũthiĩ ũthamaki-inĩ na arute kĩndũ. Tũthiĩ hau handũ. Ndĩrenda wone. Thomei.
Ũthome.
Na arĩkia kũiyũkia mbuku, ciũmbe icio inya i muoyo na athuri acio 24 makĩĩgũithia thĩ harĩ ũcio Gatũrũme, o mũndũ ena kĩnanda kĩa mũgeeto na mena tũbakũri twa thahabu tũiyũire ũbumba, na nĩguo mahoya ma andũ arĩa aamũre. Hau hangĩ.